Ofisi ya Karani wa Bunge la Taifa inapokea na kukagua maoni ya wananchi kuhusu kutimuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua kutoka maeneo bunge mbalimbali nchini kabla ya kuwasilisha maoni yao bungeni rasmi.
Na maoni hayo yatajadiliwa kwenye kikao cha kuangazia hoja ya kumwondoa naibu rais mamlakani Jumanne katika bunge la kitaifa.
Na Msetho Lale ana taarifa kamili.
Maoni ya Wakenya kuhusu hoja la kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua yanaendelea kukusanywa na ofisi ya karani katika bunge la kitaifa baada ya shughuli hiyo kumalizika. Katika kaunti ya Nairobi, maoni yaliyowasilishwa katika maeneo bunge yote yaliletwa moja kwa moja hadi katika ukumbi wa Bomas kukaguliwa rasmi. Ni zoezi ambalo linaendelea sambamba katika kaunti zote 47 kabla ya kusafirishwa moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge jijini Nairobi.
Baada ya hapa maoni ya wananchi yote yatakusanywa, alafu tutarudi bunge, ni siku ya Tuesday. Then Tuesday ndio sasa kutakuwa na mjadala, na hapo ndio watu watakuwa wakiongelea yale maoni ambayo Wakenya wameongelea, maoni ya wabunge. Pia kunafaa kuwa na, I think, upande wa naibu wa rais ambao wanafaa kuja kule bunge ndio pia watoe upande wao, alafu kura sasa hapo ndio itapigwa.
Kulingana na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, huenda hoja la kumtimua Gachagua mamlakani ikakosa kufika katika bunge la seneti.
There are other institutions, including the judiciary, that will look into the legal issues and all other issues of process in the event that anybody raises them.
Kulingana na ratiba ya Jumanne iliyopitishwa na Spika Moses Wetangula, hoja ya kumwondoa Gachagua ofisini itajadiliwa kuanzia asubuhi. Afisi ya karani katika bunge la taifa inaendelea kupokea na kukagua stakabadhi mbalimbali kutoka kwa maeneo bunge tofauti humu nchini. Seth Olale, runinga ya Citizen katika ukumbi wa Bomas, Nairobi.